Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Wito wenye baraka. Barabara kabisa. Mtazamaji, karibu. Hapa ni mkoani Njombe na moja kwa moja tunakufikia hapa ulipo sasa hivi tukikuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapa ulipo akitokea hapa mkoani Njombe. Matangazo ambayo yanakufikia kwako kwa hisani kubwa kabisa ya shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo lina umiliki wa vituo vya shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal. Unapata nafasi ya kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao ya kijamii na vile vile unaweza kushiriki na sisi kwa kufuatilia matangazo haya kupitia runinga yako hapo ulipo sasa hivi. Kama una ujumbe, maoni, lakini vile vile unahitaji kuuliza chochote, basi chukua namba hapo chini na upita chini ya runinga yako na unaweza ukatuma swali lolote au mchango wote ulionao. Kwa siku ya leo napenda nikupe utaratibu ambao utatumika. Kwanza kabisa tutaanza na shule ya msingi ya Gilgal. Hapa tutapata kwaya kutoka kwao, na baada ya hapo tutapata wimbo wa mkutano, na baada ya hapo tutapata kufunguliwa mkutano wetu kwa maombi, na atakayetufungulia ni mama yetu Lucy Chikwanda kwa siku ya leo. Mimi ambaye nakaribisha sasa hivi naitwa Dickson Kanyika. Tafadhali karibu uweze kushiriki na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Na nikukumbushe tu kwamba pia mnenaji mkuu wa mkutano huu ni mwinjilisti Andrew Chikwanda ambaye amekuwa akikuletea matangazo haya kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka pale inapotimu saa 2 za usiku. Basi kwa sasa hivi nakaribisha wimbo mkuu wa mkutano, na baada ya hapo mama yetu Lucy Chikwanda atatufungulia mkutano. Mimi naitwa Dickson Kanyika, karibu.
Tupate kuomba. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba kwa ulinzi na uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Asante Baba kwa kutupigania na kutuokoa katika maisha yetu yote. Kwa neema yako ya pekee Bwana, umeweza kuturejesha tena katika mikutano hii. Jina lako Baba litukuzwe sana. Tazama Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea kusikiliza mikutano hii. Ebu Mungu wa mbinguni ukaweze kutubadilisha mioyo yetu, tukaweze kuwa tayari kukupokea Bwana hata utakapokuja mara ya pili, tuweze kukulaki mawinguni tukikusifu na kukutukuza Mungu wetu. Wabariki wa Tanzania wote, watie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho shetani ananyanyasa watu katika familia, katika magonjwa. Bwana, tunaomba ukatutie nguvu, na hata walio wagonjwa ukaweze kuwaponya magonjwa yao Baba, katika jina la Yesu. Angalia Baba wanaokusikiliza neno lako Bwana, ukawatie nguvu, ukawavute mioyo yao, ukafunue mioyo yao, ili hatimaye wakaweze kukupokea Yesu. Mkemea adui mwovu shetani anayekuja kinyume na neno lako, ashindwe kwa damu ya Yesu. Tunawaweka watu wote mikononi mwako, Watanzania wote na hata nchi zingine zote. Bwana, ukaweze kuwabariki. Angalia familia ile, angalia kikundi kile, angalia watu wale waliokusanyika kwa ajili ya kusikia neno lako. Bwana, ukaweze kuwatakasa mioyo yao, ukaweze kuwavuta kwako Baba, katika jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako. Tazama hata mtumishi wako anayeendelea kutulisha neno lako, endelea kumpa hekima itokayo juu, ili hatimaye Baba, hivi tunapoendelea kujifunza haya yote, Baba ukamtie nguvu, ili naye siku moja akawe miongoni mwa wale watakaoingia katika ufalme wako. Mbariki na mjaze Roho Mtakatifu. Tunajiweka mikononi mwako tukishukuru Baba na kusema asante. Tutie nguvu katika neno lako, ni katika damu ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Tunabarikiwa sana, tunabarikiwa sana kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Najua kwamba kila sehemu inatupata vizuri sana. Tunapata shuhuda toka familia, watu binafsi wanasikiliza, vikundi mbalimbali vinapata habari njema hii. Kwa kweli Mungu awabariki. Na tunaendelea na masomo yetu kama nilivyosema awali kwamba tunakwenda kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha pekee ambacho Mungu wetu ametupatia, kimejaa mibaraka mikubwa sana. Wangapi wanasema wanabarikiwa kwa hilo? Naomba wanyoshe mikono. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kweli naona kundi kubwa kama mahali hapa watu wanaonyesha mwitikio mzuri, basi naamini kabisa hata katika maeneo mbalimbali watu wanaendelea kubarikiwa katika hili. Tumeona utangulizi wa kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu wetu ametupatia kitabu hiki kwa makusudi maalum, na kwa sababu hiyo kitabu cha Ufunuo kina mibaraka mikubwa sana. Kuna umuhimu wa kukisoma kitabu hicho kwa sababu kinaeleza hatima ya maisha yetu, kinaeleza ulimwengu huu utakavyopita mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Kimejaza mibaraka mikubwa ndani yake, kwa sababu ndani yake Mungu amefunua wazi. Na nikwambie kwamba kitabu hiki kimemfunua shetani. Kimemfunua shetani na mitego yake na ujanja wake na hila zake zote zimewekwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kumbe Mungu kwa sababu anatupenda, wasikilizaji wangu, Kwa sababu Mungu anatupenda, ndiyo maana amesema, wanangu, mtapita katika njia hii, lakini yule adui atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Na lakini nawapeni milango ya kutokea, nawapeni njia ya kutokea. Njia ya kutokea ni hii ambayo yeye adui atakapoleta haya, nyinyi mtapita njia hii. Kumbe kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho kimejaa mibaraka mikubwa, kwa sababu Mungu amependa kwamba tupate kuokolewa. Niwaambie wazi kwamba hapendi mwanadamu apotee. Mungu hapendi. Sisi ni sura ya Mungu, sisi ni mfano wa Mungu. Ametuweka kwa makusudi maalum. Hapendi kabisa. Mungu anasema sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Mungu wetu ni mwema sana. Hata huko Yesu Kristo alisema kwamba huko mbinguni watatutangulia watu ambao sisi hatukuwadhania. Hatukuwadhania hata kidogo. Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa makahaba, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa majambazi, lakini walifika wakatubu dhambi zao, wakaokolewa. Kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani ya moyo wa mtu mmoja mmoja. Anafanya kazi kubwa sana. Malaika wanatua, Roho Mtakatifu anakuja, makerubi wanafanya kazi kuhakikisha wewe mtu mmoja unaokolewa. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Ndio maana Yesu anasema kwamba anatoa mfano wa kondoo 100. Kondoo mmoja alipotea, kondoo mnyonge, kondoo dhaifu, kondoo ambaye hana mvuto katika kundi la kondoo wengine au katika kundi la mifugo, lakini aliachwa. Anasema aliacha kondoo 99 huyu mchungaji mwema, akaenda kumtafuta kondoo aliye dhaifu. Aliye dhaifu, akamtafuta katika mapango, akamtafuta katika msitu, akamtafuta katika vichaka mpaka alipompata. Alipompata, Yesu anasema kwamba kulikuwa na furaha kubwa kwa ajili ya yule kondoo aliyepotea. Hii inaashiria nini? Hii inaonyesha nini? Jinsi gani Mungu anavyotafuta mtu. Jinsi gani Mungu anavyomtafuta mtu. Mungu anamtafuta mtu mmoja mmoja kama yeye, kwa sababu kwake mtu ana thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana aliacha enzi zote, aliacha utukufu wote, alisafiri toka mbinguni akaja katika dunia hii ili kukutafuta wewe na mimi. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Japokuwa inawezekana kwamba mimi nikakutazama wewe nikaona sura yako imekaa kama tofali. Mimi nikakutazama wewe nikakuona, wakati mwingine nikakutukana. Ni kwa sababu sioni thamani yako. Lakini sivyo alivyo Mungu. Mungu anakuona wewe ni wa thamani kubwa sana. Anakuona wa thamani kubwa sana. Wapendwa watazamaji, sasa kama mtu atapotea ni bahati mbaya sana. Kama mtu atapotea ni bahati mbaya sana. Gharama kubwa, tena kazi kubwa, shughuli kubwa kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu ni ya pekee, tena ni ya nguvu ya ajabu sana. Mpendwa mtazamaji wangu, kitabu chetu cha Ufunuo kinafunua wazi jinsi gani Mungu anavyotumia njia za kumwokoa mwanadamu. Sasa leo tunaendelea na masomo yetu katika mfululizo wa wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo. Nyota saba. Haleluya. Nyota saba. Hebu wote semeni nyota saba. Nyota saba. Sasa hii nyota saba katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia mstari wa 12 mpaka 20, utaona pale inaelezea habari ya nyota saba. Yohana alimuona mtu mfano wa mwanadamu, mfano wa mwanadamu, nywele nyeupe kabisa, Mtu wa pekee mwenye mvuto wa ajabu, mkononi mwake amebeba nyota saba. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Mtu wa pekee kule mbinguni amebeba nyota saba katikati ya vinara saba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nyota saba. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikurejeshe katika Biblia maana ya nyota. Katika Biblia nyota ina maana gani? Mungu ametumia nyota. Maandishi mbalimbali katika Biblia ametumia nyota. Sasa maana ya nyota katika Biblia ina maana gani? Ina maana gani? Kwa ufupi na jinsi tutakavyoendelea kusoma katika maandiko matakatifu, nyota katika Biblia ina maana wajumbe ambao Mungu amewachagua katika ulimwengu kupeleka ujumbe wa kweli. Kupeleka ujumbe wa kweli. Hao Mungu anawaona kama nyota. Biblia imeelezea wazi na bayana kwamba tangu Adam mpaka mwisho wa ulimwengu huu kutakuwepo na vipindi tofauti tofauti. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja katika ulimwengu huu, habari njema za ufalme wa mbinguni zimeendelea kutawanywa katika ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima. Sasa ujumbe huu ambao unatawanywa katika ulimwengu mzima, maandiko matakatifu yameweka katika vipindi saba. Yameweka katika vipindi saba. Maana yake ujumbe huu utapelekwa na makanisa, utapelekwa na kanisa la Mungu katika ulimwengu ili wanadamu wapate kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ili wanadamu wapate kuokolewa, kwa sababu Mungu wetu anatupenda, anatupenda sana. Nimesema na nitaendelea kurudia, si kusudi la Mungu tuweze kupotea, bali shetani yeye hana amani na wewe. Angalitamani kuizamisha dunia hii na kuipoteza. Kama angelikuwa na bomu la nuclear, kama angelikuwa na bomu lenye kuiangamiza dunia hii, angelitamani kuisambaratisha kabisa. Lakini nguvu za Mungu zinashikilia dunia. Uwezo wa Mungu unaongoza dunia. Na sehemu nyingine katika Biblia, malaika wenye uwezo mkubwa wa ajabu wameshikilia dunia hii pande zote, kila sehemu. Hakuna mtu atakayefurukuta kusema kwamba mimi naweza kuiangamiza dunia. Ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekuja, atakayeikomesha yeye mwenyewe, hakuna mwingine. Watu wanafikiri kwamba haya mabomu ya nuclear ndiyo yatakayokuja kuikomesha dunia. Haiwezekani. Yuko Mungu muumba wa mbingu na nchi anayeshikilia dunia hii. Yeye ndiye kwa majira yake atakapofikia ndipo atakaposema imekwisha na imetosha. Waliookolewa waokolewe, watakaopotea wapotee, ili Mungu aweze kutengeneza kila kitu kiwe kipya. Huu ndio mpango wa Mungu ambao anaiangalia dunia hii. Sasa wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, nyota saba, nyota saba katika Biblia. Angalia katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, kwa sababu habari ya wokovu ina upana wake na mambo mengi Mungu ameyaanzisha na ameyaweka, ana makusudi kwa kila jambo. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 22 pale mstari wa 15 hadi wa 18. Anasema hivi: malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu anapewa mibaraka kwa sababu alimtoa mwanaye wa pekee, mwanao wa pekee, ili awe sadaka. Jambo hili, wapendwa watazamaji, Mungu alitaka kupima imani ya Ibrahimu. Ibrahimu akamtoa mwanaye wa pekee ili awe sadaka. Wengi mnajua kisa hiki. Sasa lile tendo la Ibrahimu kumtoa mwanaye ili awe sadaka, Mungu lilimfurahisha sana. Akaona jinsi gani Ibrahimu alivyoonyesha upendo wake, upendo wake na uchaji wake kwa Mungu, kusikia sauti yake. Wapendwa, hakuna kitu cha msingi ambacho wanadamu tunapaswa kukiangalia sana ni kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Mungu anapoona mwanadamu anatii sauti yake, furaha kubwa ya Mungu. Na ndio maana Mungu anaufunua moyo wake, anamwambia Ibrahimu kwamba nitakubariki na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Na anasema kwamba uzao wako utamiliki mlango wa adui. Maana yake nini? Mlango wa adui. Na tena anasema kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Adui yetu ni shetani. Kwa sababu katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Biblia Mwanzo 3 pale mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati ya huyo mwanamke na katika uzao wako, na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu anaweka uadui ambao kati ya mwanadamu na shetani. Ni nani aliye na unafuu? Nyoka anakuponda kisigino, wewe unamponda kichwa. Sasa nani ana unafuu? Sawa, yeye ana sumu, mimi nitatafuta dawa. Lakini kuponda kichwa si rahisi kupona. Si rahisi kupona. Sasa Biblia anasema kwamba uzao wa Ibrahimu utarithi mlango wa adui. Mlango wa adui. Maana yake kwamba adui hatafurukuta. Shetani hatafurukuta. Hatakuwa na uwezo juu ya mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, ni wema wa Mungu wa ajabu. Lakini nikwambie na kukuhakikishia kwamba uwezo wako wewe mwanadamu ili uweze kumshinda shetani kwa hali zote, kwa sababu yeye ndiye anayevuruga dunia, uwezo wako hauwezi kupatikana isipokuwa kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Haleluya. Isipokuwa ni kwa Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye kamanda, yeye ndiye jemedari, yeye ndiye mwenye uwezo, Yesu Kristo peke yake. Pendwa, nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ndiye nyota ya mashariki. Haleluya. Ukisoma katika kitabu sasa, ukiendelea pale katika kitabu cha Mark, katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Mathayo 2 mstari wa 2, anasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Yesu alipozaliwa nyota ilipita, ilionekana mashariki, iliwaongoza wale wataalamu, iliongoza wale mamajusi mpaka wakafika mahali Yesu alipozaliwa. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye nyota. Huyu ndiye nyota. Kumbe Yesu Kristo ndiye nyota halisi. Yesu Kristo ndiye nyota halisi. Lakini pia huyu Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo. Huyu Yesu Kristo ndiye mwenye uwezo, na alikuja duniani ili kuhakikisha kwamba kazi zote za Ibilisi hazina maana na zinavunjwa vunjwa. Maana yake anasimama badala ya wewe mwanadamu. Yesu Kristo anasimama badala ya wewe mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema yeye alibeba udhaifu wetu, alibeba magonjwa yetu, alibeba shida zetu, alibeba kuonewa kwetu. Sisi wanadamu tumeonewa kiasi kikubwa sana. Tumeonewa kiasi kikubwa sana na shetani. Sasa ni Yesu pekee ndiye amebeba dhamana kubwa kwa niaba yako. Kwa niaba yako. Wewe tu kinachotakiwa ni kumkubali Yesu ili abebe dhamana, abebe dhambi zako, abebe makosa yako, abebe kuonewa kwako. Yesu Kristo abebe. Sasa kama ndivyo hivyo, unajua zamani, nataka niwaambie vijana na wengi sasa, tulipokuwa katika umri wa miaka 10, miaka 10, 15, kulikuwa na vijana wengine wanaonea wenzao. Wanaonea sana wenzao. Unakuta amekupiga ngumi, amekupiga teke, amenyang'anya mpira wako ule wa kamba. Basi kulikuwa na uonezi sana. Sasa sisi tulikuwa tunaamini katika mitaa, unakuta mnapomwona mwenzenu ana kifua kidogo kipana kipana, ndio mnasema bwana wewe utakuwa kiongozi wetu. Na mnakuwa mnamwamini sana yule, kwa sababu yeye ndiye anaweza kuwapiga vijana, anaweza kuwapiga watoto wengine, na wanakuwa wakimwogopa. Kumbe yule kijana akipigwa, yule mwenzenu mnayemwamini akipigwa, basi nyinyi mnakimbia kweli, kwa sababu mnajua sasa kama huyu amepigwa sisi itakuwaje? Sasa ndivyo ilivyo. Yesu Kristo ndiye kamanda wetu sisi wanadamu wote. Wanadamu wote Yesu Kristo ndiye kamanda wetu. Haleluya! Yeye ndiye amebeba dhamana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yeye ndiye pekee ambaye anasimama badala yako. Shetani anapotaka kukupiga ngumi, Yesu anasema no, huwezi kumpiga huyu ngumi. Shetani anafyata mkia. Shetani anafyata mkia kwa sababu hana uwezo mbele ya Yesu. Lakini ukimkataa Yesu, mpendwa mtazamaji wangu, maana yake ni wewe unapigana na shetani. Utamweza shetani kupigana naye? Baada yake atakupa uchawi, ataendelea kukukanyaga, ataendelea kukuonea, ataendelea kukutesa, ataendelea kukufanyia vituko vyote vile. Hata kwenye familia yako itakuwa ni familia yenye isiyo na amani, isiyo na amani, kwa sababu umemruhusu shetani atawale familia yako. Baba, mama ni ugomvi kila siku, hakuna kuheshimiana ndani ya nyumba. Watoto wanatoka pale wamekunja sura, wanakwenda wakilia kwa sababu baba na mama wamepigana usiku mzima. Tumeona watu wanavyopigana, wanavyoonewa. Unakuta mwanaume anachukua kijinga cha moto anamfukuza mwanamke usiku. Yote hii ni kwa sababu shetani anajaribu kuvuruga familia. Ni kwa sababu na sisi, kwa sababu tumekubali kwamba shetani tawala familia yetu. Sasa shetani anapotawala familia yako anaiharibu. Shetani anapotawala maisha yako anakuharibu. Hata hawezi kukuletea, atakuletea ulevi usiku na mchana, wewe ni kulewa. Atakuletea mambo mabaya tu.
Sasa mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie Yesu pekee. Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alikuja ili kuzivunja kabisa kazi za Ibilisi. Haleluya! Sasa wewe unachotakiwa, nenda tu kwa Yesu, nenda tu kwa Yesu ambaye atakuhifadhi, na yeye ndiye atakayebeba udhaifu wako, yeye ndiye atakayebeba kuonewa kwako, atakayebeba. Yesu ndiye anayesimama mbele za Mungu ili kukutetea wewe mwanadamu. Yeye ndiye anayesimama kukutetea wewe mwanadamu. Anasema, angalia Baba, mimi nilikufa kwa ajili ya mtu huyu, nilikufa kwa ajili ya mtu huyu, niliteseka kwa ajili ya shida zake. Sasa huyu mtu nimebeba dhambi zake, ameungama makosa yake, naomba umpokee. Kumbe sisi wanadamu tutapokelewa mbinguni ni kwa sababu ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Tutapokelewa kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Marko 16. Ukisoma sasa pale anasema Yesu anawapa mamlaka kwa sababu yeye kama ndiye Bwana, yeye ndiye nyota. Sasa Kristo anawapa wanafunzi wake 12 kazi ya kupeleka injili katika ulimwengu mzima. Kwa nini anawapa kazi hii? Ili ulimwengu uweze kumpokea Yesu. Kila amwaminie Yesu Kristo apate uzima wa milele. Hii kazi kubwa ambayo Yesu anaifanya kwa wanafunzi wake iweze kuenea katika ulimwengu mzima. Yeye kama nyota sasa anawagawia wanafunzi wake na wenyewe kuwa kama nyota kwa ulimwengu mzima. Wanafunzi 12. Ndio maana anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi 16 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kumbe Yesu kwa ajili ya kuthaminisha wokovu kwa mwanadamu anakabidhi madaraka yake kwa mitume 12 ambao wataipeleka injili katika ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima, ili kila mtu aaminie na kubatizwa ataokoka. Tukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tutaokoka. Haleluya! Kumbe ulimwengu huu unapelekewa injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Hakuna ubaguzi hapa. Kila taifa, kila lugha na kila jamaa. Watu wote wa Afrika kwa wazungu, wa China kwa Waarabu. Habari hii inahubiriwa ulimwengu mzima. Jamani, huyu tunayemsema ni Mungu muumbaji aliyetuumba sisi sote, aliyeumba watu wote. Huyu ndiye anayesema kwamba atakayeamini injili hii ya kweli basi ataokoka. Maana yake nini? Ataupata uzima wa milele. Kumbe habari njema zinabebwa sasa na mitume ambao wanawajibika kuupelekea ulimwengu habari njema. Yesu Kristo amemaliza kazi yake. Alikuja, akahubiri, akafanya yote, akafa msalabani, akafa, akazikwa, akafufuka. Sasa yuko mbinguni Yesu Kristo.
Kazi hii amewakabidhi mitume kwa sababu ni kazi nyeti sana, inahusu wokovu wa mwanadamu. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kazi inayohusu maisha ya mtu ni kazi nyeti sana. Madaktari wanapoingia katika chumba cha upasuaji, madaktari wanapoingia katika chumba cha upasuaji hawachekicheki, hawaongengei au kufanya mambo ya mizaa, kwa sababu wanakwenda mahali pale, mahali ambapo ni nyeti. Mgonjwa amelazwa katika kitanda, taa zinawakwa, mikasi inawekwa pale kwa ajili ya kufanya operation. Kwa umakini na kwa ustadi na kwa ujuzi wa hali ya juu sana, madaktari wanafanya kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hiyo ni kazi nyeti ya kuokoa maisha ya mwanadamu. Maisha ya mtu ni yenye thamani kubwa sana kuliko kitu chochote. Haleluya, haleluya! Maisha ya mwanadamu ni kazi kubwa sana, ni jambo nyeti sana. Sasa Mungu anapohusika na maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu, kwa sababu habari njema hii inayoenea katika ulimwengu ya kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi, kuamini neno lake, kutii sheria zake na maagizo yake, ndiyo mambo ambayo yataamua hatima ya maisha ya mwanadamu, hatima ya maisha ya mwanadamu. Sasa kazi hii ndio maana Biblia inaona wale mitume 12 ni nyota, ni nyota, kwa sababu wanabeba ujumbe nyeti kwa ulimwengu mzima. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza, anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Kanisa kama tulivyokuwa mwanamke tulijaribu kuelezea huko nyuma katika mfululizo wa vitabu katika masomo yetu kwamba mwanamke ni kanisa. Sasa kanisa hili limebeba jua ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, linamwamini Yesu Kristo ambaye ndiye jua la haki, na pia neno lake. Nyota 12 ni wale mitume ambao wamebeba injili ya wokovu kwa ulimwengu mzima, kwa ulimwengu mzima. Wale mitume 12. Kumbe mitume wale 12 ndio wanaoeneza habari njema za wokovu kwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Habari njema ya ufalme wa Mungu imeendelea kwenda kote ulimwenguni kupitia kanisa lake. Katika kitabu cha Ufunuo, katika Ufunuo 1 mstari wa 4 hadi wa 7 pale anasema hivi. Anasema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Bwana asifiwe sana. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma wa kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe mitume wanapeleka injili kupitia kanisa, kanisa la Mungu, ili injili hii inapowafikia watu, neno la Mungu linapowafikia watu, wapate kuokolewa. Na wanaokolewa, Mungu anawainua, wanakuwa watawala, makuhani katika ufalme wake.
Mungu anawainua wanadamu ili waweze kuishi katika uzima wa milele kupitia injili hii, mpendwa mtazamaji wangu, kwa sababu maisha yetu ni miaka 70, 60, 80, sana sana mpaka 100 imekuwa ni shida. Hayo ndio maisha ya mwanadamu. Lakini hayo maisha uliopewa ndiyo yatakayoamua kwamba wewe uweze kuishi umilele au la, uweze kuishi katika utukufu wa hali ya juu au la. Kumbe hili neno, wapendwa wanadamu wenzangu, kamwe tusilidharau. Ukiona una roho yoyote inayoonyesha kudharau neno la Mungu, basi muombe Mungu akusaidie kwamba Mungu, mimi kwa nini sipendi neno lako? Kwa nini sipendi neno lako? Muombe Mungu, ongea Mungu na kama rafiki, Mungu atakusaidia. Kwa sababu shetani anakuja ndani ya mioyo ya wanadamu ili wadharau neno la Mungu, na wakidharau neno la Mungu waweze kuangamia. Kwa sababu ukidharau neno hili utaangamia tu. Utaangamia tu. Imetosha tu kula ugali duniani. Umekula ugali na chips, basi ndio hivyo hivyo. Mwisho wa maisha hayo yamekwisha. Hata kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kitapotea. Kitapotea. Wapendwa, nataka niwaambie ujumbe huu, neno la Mungu hili ni kwa ajili ya wokovu. Ni habari nyeti sana. Na naomba wapendwa tuzingatie hilo. Sasa Mungu amelipa kanisa lake ili kupitia kanisa watu waweze kuokolewa, na ndiye Mungu atawafanya kuwa wafalme na makuhani, naye baba yake, na naye Mungu atakuwa Mungu wa utukufu wao. Sasa tuombe Mungu atusaidie sana. Na katika tunapoendelea hili, katika Ufunuo 1 mstari wa 10 na 11 anasema hivi, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyanoe uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa 7: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Haya makanisa yapo katika Asia, yako katika Asia ndogo, yamepangana: Pergamo, Thiatira, Sardi, Smirna, Efeso, Filadelfia, Laodikia. Ni makanisa yako 7 katika Asia au Uturuki huko. Sasa haya makanisa Mungu anayatumia kwa sababu injili, Paulo alipokuwa akipeleka injili ilikwenda katika maeneo sana ya Asia, alafu na Ulaya. Sasa Mungu anayatumia haya kama viwakilishi, kwamba habari njema hizi ziende katika makanisa katika vipindi 7 mpaka nitakapokuja mimi Yesu. Kumbe ujumbe wa Mungu wa kweli utahubiriwa katika vipindi 7. Yesu anakuja. Ujumbe wa kweli wa Mungu utahubiriwa katika vipindi 7. Yesu anakuja. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba Mungu anakabidhi Injili, neno la Mungu, Biblia kwa ulimwengu mzima katika vipindi 7. Na vipindi hivi 7 kutakuwa na changamoto za kila aina. Wengine watajaribu kuzuia kazi ya Mungu, lakini kazi ya Mungu itaendelea kupenya mpaka siku Yesu atakapokuja mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kumbe nawaalika wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea kujifunza habari hizi njema, Mungu atusaidie sana, kwa sababu Mungu anatupenda. Yesu mwenyewe ndiye atakayeongoza kazi ya Injili ulimwenguni. Yesu yeye mwenyewe. Usifikiri hii kazi umeachiwa wewe mwanadamu, wewe mwinjilisti, au wewe mtu fulani, wewe askofu, wewe mchungaji peke yako. Hapana, Kazi hii inashikiliwa na Mungu mwenyewe, inashikiliwa na Yesu mwenyewe. Yuko mbinguni, lakini anahakikisha kwamba kazi ya wokovu wa mwanadamu inakwenda kama ilivyokusudiwa. Kwa sababu wewe na mimi mbele za Mungu, Mungu anaona wewe ni wa thamani, hataki upotee. Utapotea wewe mwanadamu, utaangamia, ni kwa sababu umeamua wewe mwenyewe. Lakini shughuli na kazi kubwa ya mbinguni, Yesu, itakuwa imefanyika. Yesu mwenyewe ndiye anayeongoza kanisa lake kutumia wajumbe wake katika kazi ya wokovu duniani. Bwana asifiwe sana. Kumbe wale wote wanaofanya kazi ya Injili, waliobeba dhamana ya kupeleka ujumbe wa Mungu kwa ulimwengu, wanaoshughulikia roho za wanadamu, mbarikiwe sana. Haleluya. Mnafanya kazi ya mbinguni, mnafanya kazi ya mfalme wa wafalme, mnafanya kazi ya muumba wa mbingu na nchi. Mbarikiwe sana. Sasa unachotakiwa wewe unayefanya kazi ya Mungu, hakikisha kwamba je, unachokifanya hiki ni kile ambacho Mungu anataka ukifanye? Na usione tashwishi unapoona kwamba mahali fulani ulikwenda nje ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tutakuja kusoma juu ya makanisa haya saba. Utaona katika vipindi mbalimbali Yesu anasema umefanya hiki sawa, lakini umepungukiwa na hiki. Umefanya hiki sawa, lakini umepungukiwa na hiki. Sasa lazima uwe na macho ya kiroho kwamba ni mahali gani umepungukiwa ili urekebishe njia zako, kwa sababu Mungu anayewapenda anawaonya na anataka kwamba waende sawasawa na mapenzi yake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe ndiye anayeongoza kazi ya Injili katika ulimwengu kupitia kanisa lake. Ufunuo 1 mstari wa 12 hadi wa 18, pale utasoma jinsi gani habari njema zinavyoeleza pale. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Haleluya! Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mikono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye Yesu naye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Bwana asifiwe sana. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nao yaliyopo na yale yatakayokuwa baada yayo. Siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika, yaani wajumbe wa Mungu wanaopeleka Injili kwa makanisa na katika ulimwengu mzima. Na ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Mungu atubariki wapendwa mnaonisikiliza. Yesu ndiye mwenye funguo ya kuzimu. Yesu ndiye atakayeweza kukupa wewe uzima, na kama ukimkataa Yesu, basi ndiyo mwisho wa maisha yako. Nyota saba ni wale wanaobeba ujumbe wa Mungu kuupelekea ulimwengu mzima Kupitia makanisa yake na katika kupitia vipindi mbalimbali vya wokovu, vya vipindi mbalimbali vya Injili mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Mungu atusaidie sana. Wangapi wanasema Yesu nisaidie sana katika maisha yangu, nikukubali wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikufuate wewe na kwenda katika njia zako. Naomba msimame wote tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako, kwa sababu tunaona kupitia maandiko matakatifu unaposhughulika na mwanadamu ili upate kumwokoa. Asante Yesu, asante Mwokozi. Japo kuwa sisi wanadamu ubongo wetu umejaa ukungu kiasi ambacho hatuoni kazi kubwa unayoifanya. Tusaidie Kristo kutufungua mioyo yetu na akili zetu tuweze kuona wema wako na upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Nasemaje kwa ajili ya mwinjilisti Chikwanda?
Amen.
Naam, asante sana mtazamaji, tukielekea kuhitimisha matangazo yetu, asante kwa kuwa umeendelea kufuatilia kuanzia mwanzo na sasa hivi tunaelekea kufikia tamati. Mimi naitwa Dickson Kanyika ambaye nimekuwa na wewe kuanzia mwanzo, lakini kwa muda huu sasa hivi niko na Rose. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Kwema, eh?
Kwema.
Leo Njombe kuna baridi kali kweli kweli.
Kwa kweli hali ya hewa leo namshukuru Mungu iko vizuri.
Naam. Asante, karibu sana Rose.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, niko na Rose leo na sasa hivi tunafikia kuhitimisha matangazo haya, lakini nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo haya kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa ngapi vile?
Kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Naam.
Lakini pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia namba ambayo itapita chini ya skrini yako. Kwa maelezo zaidi unaweza kutafuta kutumia namba hiyo.
Naam, asante. Mimi ni Dickson Kanyika, mwenzangu ni Na mpaka kufikia hapo tunafikia tamati ya matangazo.
Rose Sadatale.
Asante kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine. Asante na kwaheri.
Yeah.